Haya watu wote, Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya jioni ya leo, siku ya 4 ya mkutano wetu katika uwanja huu hapa Hosiana. Neno kuu likiwa limetoka kwenye Nyakati wa Pili mlango wa 20 mstari wa 17 linasema, hamtahitaji kupigana vita. Jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi. Nenyi Yuda na Yerusalemu, msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Mwambie mwenzako, Bwana yu pamoja nawe. Nilikuambia ya kwamba tangu jana nimeanza kuzungumza juu ya vita vya kiroho. Nikasema vita mtu hawezi kushinda kwa nguvu alizo nazo, anashinda kwa mbinu alizo nazo. Na ndio maana Mungu anasema simameni, jipangeni. Kwa hiyo neno kusimama na kujipanga ni mbinu, lakini pia jua wakati wote unapopigana vita umesimama wapi. Kwa hiyo Mungu anataka watu wasijipange alafu wasimame anakotaka. Jana nilikuja na kichwa kinasema maisha ya kiroho ni ya vita kila mahali, kila wakati au kila mahali. Na nikasema vita ya kwanza, Biblia inasema mpingeni shetani naye atafanyaje? Atawakimbia. Lakini Biblia inasema mtiini Mungu, mpingeni shetani. Ile neno kumtii Mungu, simama kwa Mungu. Unapompinga shetani ukisimama kwingine kokote, umesimama kwenye huduma, umesimama kwenye dini, ukasimama popote nje ya Mungu, unapompinga shetani huwezi kushinda. Lazima usimame kwa Mungu. Ndio maana nasema mtiini Mungu, nukta. Mpingeni shetani naye atawakimbia. Na nikasema adui katika bustani ya Eden alienda kwenye mawazo au alienda kwenye moyo. Vita ya kwanza aliipeleka kwenye moyo. Hebu sema moyo. Ndio maana moyo wa mwanadamu huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Kwa nini? Shetani alienda moja kwa moja kwenye moyo kudanganya. Kwa na akaweka ule udanganyifu kwenye moyo. Yaani ndio maana moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Kwa nini? Ulipokea wazo la adui na lile wazo likaenda kwenye moyo. Linapoenda kwenye moyo, adui hachezi na jambo lingine, anacheza na namna unavyowaza, kwa sababu mawazo yako moyoni. Ndio maana Biblia inasema hivi, mawazo ya moyo wangu. Oh, ngoja, huo sikusoma. Fungua Zaburi ya 19. Zaburi ya 19. Ili nikuonyeshe hicho kitu hapo. Ujue mawazo yanatoka moyoni. Umefika Zaburi ya 19. Zaburi ya 19, sikusema hicho kitu. Na nilisema leo tutaingia kwenye maombi kwa kipindi kirefu. Sikiliza. Kwenye Zaburi ya 19 mstari wa 14 anasema hivi, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Yamesema mawazo ya moyo wangu. Nilikuambia adui ili amuondoe mwanadamu alikosimama, alienda kusimama kwenye moyo. Moyo ukapokea udanganyifu, ukawa mdanganyifu. Lakini nikwambie pia, Biblia inasema mpingeni shetani. Anaposema vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kuzipinga hila za shetani. Moyo wa mwanadamu ndio ulienda kupokea hila. Hebu sema hila. Katika Methali 19:21 sema mna hila nyingi mioyoni mwa mtu. Fahamu vita ya kiroho inashughulika kuharibu moyo, inashughulika kuharibu mawazo. Ndiyo maana nilikuambia hivi kwenye Wakorinto wa pili mlango wa 10. Hujaelewa.
Hujaelewa? Nisikilize. Vita ilienda kwenye mawazo. Ilipoenda kwenye mawazo, mwanadamu kwa mikono yake mwenyewe, kwa kuwa mawazo yaliharibiwa, akaenda mwenyewe kuchuma tunda. Kile kitendo cha kuchuma tunda, aliharibu wazo, akapiga uchumi, akapiga hali yake ya kiroho. Dabo. Ngoja niseme hivi. Huwezi kutenganisha uchumi na hali ya kiroho. Hivi mnanielewa, mnanisikia? Adui akitaka kuharibu uchumi, anaharibu mawazo. Na ukitaka kujenga uchumi, nenda katengeneze mawazo. Ndio maana unasikia mtaji wowote, jambo lolote, mwenye nguvu ni aliyetoa wazo, sio anayefanya. Ndio maana kuna watu wana hela, kuna watu wana wake wazuri, kuna watu wana waume wazuri, kuna watu wana watoto wazuri, mawazo yameharibiwa. Jamani, haleluya. Na mawazo sio akili. Wako wenye digrii kwenye karatasi hawana mawazo. Hujaelewa? Mwangalie mwenzako, mwambie kuna waliosoma na wana digrii na wana PhD hawana mawazo. Yaani kutumia ulichosoma kikawa maisha ndio mawazo. Ukisoma vyeti vikawa kwenye karatasi bila kutumia hicho cheti kuwa maisha, huna mawazo ila una akili. Mwangalie mwenzako usoni, mwambie unasikia au unaelewa? Mwambie unasikia au unaelewa? Kwa hiyo adui alijua ya kwamba hawa watu Mungu ameshawatafsiria maisha watakayoishi ya uzima. Kwa hiyo ili niharibu maisha waliopewa kuwa halisi, ni lazima niharibu wazo, ili wao wenyewe kwa kufanya kwao waharibu maisha yawe tofauti. Kumbuka wale walioko kwenye uwanja, nilisema unaweza ukabeba mimba ya madhara ukazaa uongo. Kwa nini? Wazo lilipoharibiwa watu waliondoa wanakotakiwa kusimama. Kwa hiyo vita ya mwanadamu kabla wazo halijaharibika, vita yake ilikuwa ni vita ya Mungu. Mungu alikuwa anapigana. Ndio maana Mungu ndiye aliyekuwa anakuja kwa mwanadamu, sio mwanadamu alikuwa anaenda kwa Mungu. Hujaelewa? Yaani hivi Mungu amekuumba wewe kwa sura yake na mfano wake. Kwa hiyo Mungu alikuwa anatafuta mshirika wake ambaye hajaharibiwa. Wazo la mwanadamu lilikuwa wazo la Mungu. Sura ya mwanadamu ilikuwa ni sura ya Mungu. Mfano wa mwanadamu ulikuwa ni mfano wa Mungu. Kwa Mungu anakuja kumtafuta mshirika, ayuko wapi na ana matatizo gani, ili nimpiganie, nimtetee. Ameshatimua. Anasema nilisikia sauti yako. Mungu anaposema jipangeni, simameni, hamtahitaji kupigana vita. Mungu huwezi vita ya kwake, wala anajua kabisa nimemuumba mtu ambaye hawezi kupigana, ila mimi niliyemuumba najua nitakavyofanya vita yake. Jamani, haleluya. Ngoja nikutulie mfano. Wangapi wameomba leo kupumua? So unaona? Lakini tangu asubuhi unafanyaje? Sasa. Lakini juzi tulikuwa tunanunua mitungi kwa gharama kubwa ili upumue. Mwangalie mwenzako, mwambie uiwezi vita ya Mungu, abaki kuwa Mungu tu. Kuna vitu Mungu anakupigania wewe huwezi kupigana, na wala hata vitu vingine uombi. Ndio maana anasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa kuliko tunayoyaomba na tunayoyawaza. Kwa kuna vitu Mungu anafanya bila wewe kuwaza, bila kuomba.
Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Mwangalie mwenzako, mwambie mawazo yako yameharibika kiasi gani. Mwambie yamevurugwa kiasi gani. Sasa tunakazana sana kupeleka watoto tuition na wengine shule na wengine kufungua na shule za English medium na kuleta magari karibu na nyumbani na kuchukua watoto. Ninakuambia kama mawazo yao yameharibiwa, ni mashoga tunatengeneza. Haujaelewa? Hamuelewi kweli. Jamani, haleluya. Nakushukuru kwa sababu watoto wanapofungwa naanza kusema sasa mtoto nitamtafutia wapi tuition? Tafuta tuition ya kiroho ibadilishe mawazo. Hivi mnanisikia, mnanielewa? Wewe unaona vijana wanakuwa kama wameheuka, ni bangi, ni mirungi, ni kusuka nywele kama zinaenda kulia zinaenda kushoto. Uelewe huyu ni mwanamke, uelewe ni mwanaume. Bangi anakula kama vile anakula mboga. Haelewi kesho yake inakuwaje. Anaona kitu anachofurahia leo. Alichoharibu shetani sio akili. Tena inawezekana wanaovuta bangi wamesoma mpaka wana degree mpaka 2. Lakini adui anaharibu mawazo. Sio akili. Yaani unaweza ukapata akili ya kuharibu, inayoharibu uumbaji wa Mungu. Ukishaona unaharibu uumbaji wa Mungu kwenye kitu chochote, kilichopigwa ni mawazo. Hivi wangapi wananielewa hapa? Ina watu wanaoelewa kweli hapa? Hivi Shuma, unajua tunachoomba jioni hii lakini nisikilize, Biblia inasema hivi, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuata akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Kilichoharibika ni ufahamu, ambao ufahamu ni mawazo. Ufahamu ni kujitambua cha kufanya, na unafanya kwa usahihi wake bila kuharibika na bila kuwa tofauti na Mungu alichokusudia. Ufahamu. Sikiliza, mtu anapolewa akikojoa hapo akatoa suruali, sio kwamba ni akili imeondoka, ni ufahamu. Na ufahamu unatengenezwa na Mungu mwenyewe. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Kwa hiyo vita ya kwanza kwenye mawazo. Ndio maana nilikuambia pale kwa Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili mlango wa 10 mstari ule wa 3 mpaka wa 5, vita imeenda kwenye wazo. Akasema tukishaangusha kila kilichoinuka na mawazo, tuteke nyara fikra zetu zimtii Kristo. Kwa hiyo ukishatekwa nyara na Kristo, usipotekwa nyara na Kristo, kuna kitakachokuteka nyara, ndicho kitakachofanya maamuzi. Maana fikra ziko kwenye maamuzi, ndicho kinachoamua. Ndio maana kuna mtu ambaye hawezi kukataa kunywa kwa sababu fikra zake zimetekwa nyara. Kinachoamua ni kilichokuteka nyara. Si mnasikia watu wanatekwa? Wakishatekwa wanajua wanakopelekwa. Wanaoamua ni wanaowateka. Jamani haleluya. Unajua ukishatekwa nyara na uzinzi, huwezi kukataa uzinzi, maana aliyekuteka nyara ndiye anayeamua uzini usizini. Hey, wanakwaya. Jamani haleluya. Watasema tunawapigia maneno, lakini nataka nikwambie nini? Mawazo yako. Jioni hii Mungu akuponye. Mwambie Mungu akuponye kwa jina la Yesu. Mwambie Mungu aponye mawazo yako kwa jina la Yesu. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili nililosema jana, roho ya asili. Hebu sema roho ya asili. Roho ya asili. Nilikuambia kwamba vita ya pili iko kwenye roho ya asili. Roho ya asili ni mfumo unaotengenezwa kama mfumo unaoadibisha ukoo, familia, ili wafike kwenye lengo fulani, lakini usiotoka kwa Mungu, wenye lengo la mifumo ya roho ya utesaji. Umesema ya utesaji. Umesema ya utesaji. Kwa mfano, unasikia mtu anakuambia mila ya kwetu. Hasemi Biblia ya kwetu. Ila hiyo mila ina mfumo uliotengenezwa wa kuabudu miungu au mizimu.
Kwa hiyo mila ya kwetu, mtu akitaka kuolewa lazima tuanze. Kama tuna sherehe, tunataka kula, tumimine kwanza chini, wapokee wa kwao wale, alafu na ndio sisi tule. Kwa maana hiyo, hiyo mifumo ilitengenezwa kiibada. Nimesema kiibada. Nimesema kiibada tena. Ndiko wengine wanatoka na vitovu. Mwali akiolewa kwenye mji lazima ampe mama mkwe kitovu. Asipompa kitovu huyo mwali akai kwenye huo mji, maana kitovu ni sumu. Kwani sumu ya panya sio sumu? Mfumo wa asili. Nilisema jana, nikasema roho ya asili haikubaliani na Mungu. Jamani, haleluya. Lakini jambo la mwisho ambalo ninazungumza, maana nazungumza vitu vichache ili tufanye kuomba. Kitu kinachowafanya watu wasisimame Mungu alikotaka kusimama na wasijipange, mapito ya zamani. Nimesema mapito. Nimesema mapito. Yawe ya familia, yawe ya maisha. Na nikwambie hivi, pito lolote ulilopita likakuumiza huwa lina tabia ya kudaka nafsi ya kwako. Ngoja. Kama ulishachumbia alafu ukadanganywa na msichana, alafu akakuacha barabarani na pesa ulitoa na ukamfa, na mkapanga njia kwamba mnataka kwenda mahali, kila unapofikiri kuchumbia lazima ukumbuke majeraha na ulikopita. Kwa nini unakumbuka? Pito lolote huwa linadaka nafsi. Kama wewe mama ulishaolewa kwenye mji, mama mkwe akakutesa, sikilize vizuri hapa. Kila ambapo unaona hata mtu anakueleza habari ya mama mkwe, unasema maneno, mama mkwe wewe, yani acha tu, Mungu atajibu. Shida ni nini? Nafsi yako ilikamatwa kwenye lile teso la pito ulilopitia kwenye maisha. Mwangalie mwenzako usoni, mwambie na wewe nafsi yako iko wapi, ili ujue tunachoomba. Maana sikiliza sasa, na Biblia inazungumza nini? Inasema simameni. Hebu sema simameni. Fukumbuka neno langu kuu, simameni, jipangeni. Simameni kwenye njia kuu, mkaulize, mkaone mapito ya zamani. Yeremia 6:16. Ninatamani nisome kwa sababu kuna watu wengi sioni wana Biblia. Yeremia 6:16. Hapo ndipo tutaingia kwenye maombi. Anasema hivi. Sikiliza, anasema hivi. Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani. Hii wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Sema nafsi zenu. Alafu anasema mstari unaoendelea, lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Sikiliza. Bwana asema simameni katika njia kuu. Njia kuu ni nani? Simameni katika njia kuu. Njia kuu ni nani? Yesu ni njia na kweli na uzima. Njia kuu ni Yesu. Ndio maana anasema simameni, jipangeni, vita si ya kwenu. Nisikilize, anapozungumza simameni katika njia kuu, mkaulize mapito ya zamani. Hii wapi njia hiyo ya mapito mliopita? Hii wapi njia njema? Anasema mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha nafsini mwenu. Kama njia ni njema, kama ni mbaya, mnateseka nafsini mwenu. Kwa nini? Kila pito analopitia mtu lina tabia ya kushika nafsi ili kuachilia uchungu kwenye nafsi. Na kila pito linakunyima kusimama mahali ambapo Mungu anataka kukutetea. Ndio maana ukikutana na mtu ambaye amejeruhiwa, aliumizwa, nenda mpeleke mpaka pale alipoumia, mwambie msamee huyo mtu. Anakwambia niache.
Kama ni swala hilo niache. Kwa nini? Kakamatwa kwenye pito na nafsi yake haitaki kuachia kwa sababu ile imekamatwa. Ngoja niseme na huyu kaka. Kama umemkopea mtu hela alafu yule mtu ulimwamini, si unajua? Basi niache hapo. Jamani, haleluya. Aende mtu kama yule aje kwako kukukopa, unasema nini? Naomba kwa kweli nakupenda, lakini kwenye hilo nisamehe, nisamehe. Kakamatwa kwenye pito, hatoki. Kwa hiyo unawafungia na ambao hawataki kufungiwa. Alafu hata kama ni Mungu amemleta kwako, huwezi kuuliza tena huyu ni Mungu au ni shetani. Kwa nini? Pito haliruhusu uulize, linafanya maamuzi kwa sababu unaumwa. Unaumwa. Ndio maana nilikutolea mfano jana, mama mume akienda akaleta kitenge kizuri, amepata mahali akakuletea wewe, kwa sababu kuna pito limekushikilia, utaona uzuri wa baba kukuletea, utaona ubaya wake aliyokufanyia miaka hiyo. Unamwambia mbokwenje rioro anyindwa kuninga huu, kwa sababu ulishapitia kwenye mambo ambayo yameumiza nafsi. Kwa hiyo akifanya kizuri huwezi kukuona uzuri kabla unaona ubaya, kwamba hata hiki alichofanya ananidanganya tu ili afanye kama alivyofanya wakati ule. Angalia mwenzako usoni, mwambie mapito ya zamani yanashikilia nafsi. Huwezi kusimama Mungu anakotaka, maana pito huwa lina tabia ya kuzuia Mungu kukupigania, kwa sababu Mungu akikwambia, ngoja niseme vizuri, ngoja niseme. Ulishasoma habari za yule aliyekaa kisimani miaka 38? Shuma, si ulishasoma jamani? Alikaa pale kisimani miaka 38. Alafu akawa watu wengine wakija wanatibua maji, wanarushwa. Wanarushwa. Yesu anakuja anamuuliza, unataka kuwa mzima? Yuko kwenye pito. Unajua Yesu huwa mara zote huwa maji yakitibuka, kuna wengine wana nguvu kuliko mimi huwa wanaruka. Kwa hiyo swala la kuwa mzima, ningekuwa mzima siku nyingi kama nilikuwa na nguvu. Kwa hiyo hata unaponiambia yatatibuliwa, wengine wataruka. Yaani Yesu anataka kumponya, yeye yuko kwenye mapito aliyopita. Yesu anataka kumuondoa alikokaa ili amsimamishe kwake. Analeta historia, na watu wa mapito wana historia. Ndio maana wakimwambia Yesu leo anakuponya, nilishaombewa na Mwakasege, niliombewa na yule baba alikuja kule, nilienda kule Sauti ya Injili, nikatoka nikaenda Safina, nikaenda kwa TB Joshua. Yaani wakati wanaomba nilikuwa nashika TV namna hii. Mwangalie mwenzako usoni, mwambie nakushukuru kwa mapito ulionayo na historia ulionayo. Mungu anaga historia, Mungu ana leo. Tabia ya Mungu anasema wokovu ni sasa, siku iliyokubalika ni sasa. Hanaga historia. Haujaelewa. Na nikwambie, ukishakamatwa na mapito ya zamani, kila Mungu anataka kuleta msaada. Hujawahi kuona watu wanakuja kwenye mkutano kama waganga? Kwa nini? Anataka kila akiombewa awekewe mkono, na mwingine anangojea, anataka mtumishi mwenyewe amwekee mkono. Hamwangalii Yesu, kwa sababu alishazoea uganga, namna anavyokaguliwa kwa waganga, anakuja na mapito ya kwa waganga kwenye mkutano. Ngoja simameni tuombe. Salali,